Ni matumaini yangu kwa hujambo mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa ni kualike katika Mulika, na leo tupo katika kata ya Dodoma Makulu, na kikubwa hasa tunaangazia pia kuhusiana na ujenzi wa barabara ambayo pia kwa asilimia 80 imepita katika kata hii. Pengine tutaangazia kabla ujenzi wa barabara hii hali ilikuwaje kwa wakazi, lakini pia wananchi wa eneo hili, na kukamilika pia kwa ujenzi wa barabara hii ambayo inazunguka katika kata ya Dodoma Makulu kwa asilimia 80. Pengine mabadiliko yakoje hadi sasa? Langu jina ni Mindi Joseph, na moja kwa moja kwa sasa tunaungana na diwani wa kata ya Dodoma Makulu katika Mulika.
Kwa majina naitwa Fadhili Chibago, ni diwani wa kata hii ya Dodoma Makulu, ambayo kata hii ni moja kati ya kata 41 ambazo zinapatikana kwenye jiji la Dodoma, na ni kata ya mjini pia, iko mjini kabisa katikati ya jiji la Dodoma. Ndio.
Pengine tuanze kwa kuangazia kuhusiana na ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Kabla hali ilikuwaje?
Kwa kweli hapakuwepo na barabara kwenye eneo hili hapa. Ndio kwenye ramani kulikuwa kunaonyesha kwamba kwenye mipango miji kuna barabara, lakini hii barabara ilikuwa haijaanza kutengenezwa. Ni mpaka pale ambapo wakati mimi nimeanza udiwani nikawa nimepeleka maombi kwamba mji wa Dodoma unakuwa na kutumia barabara moja tu ya Dar es Salaam kwenda mjini muda fulani kunakuwa kuna jam nyingi. Kwa hiyo ikiwezekana serikali tupatie barabara zingine, kwa kuwa kwenye ramani kunaonyesha kwamba tayari kuna barabara zingine ambazo zinatakiwa zifunguliwe. Kwa sasa ndo tukaja na mkakati wa kuweza kuwa na barabara nyingine ya lami ambayo inakuwa mbadala wa ile barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Leo hii mtu kama anatoka mjini hana haja ya kupitia kule, anapita huku tu na anafika nyumbani kwake bila shida yoyote. Kwa hiyo imepunguza pia jam. Kwa hiyo kabla barabara hii haijajengwa, humu kulikuwa kuna nyumba za wananchi walikuwa wamejenga na kulikuwa na makaburi. Na kwa sababu serikali inajali swala la utawala bora, iliwashirikisha wananchi kabla ya kuanza kujengwa kwa mradi huu, na wananchi waliposhirikishwa kwa habari ya huu mradi walikubali. Kulikuwa kuna makaburi, hawa wananchi wakakubali makaburi yao yatolewe na wakawa wameyapeleka sehemu nyingine ambayo pia ni pazuri. Kulikuwa kuna nyumba, hawa wananchi kwa kuwa walikuwa wamejenga kwenye barabara, serikali haijataka kuwaacha tu hivi hivi, ila iliwapa hisani kidogo, iliwapa hisani ya fedha ili ya kuweza kujikimu wakati wanaweza kupisha ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo wananchi moja wameshirikishwa, lakini pia na wao wakatoa ushauri nini kifanyike, na wale ambao walikuwa wanatakiwa kulipwa nao pia wakalipwa. Kuna watu wamelipwa pesa nyingi sana mpaka milioni 100 ili kuweza kupisha barabara hii kujengwa.
Na hii barabara inaitwaje na inaunganisha wapi na wapi?
Hii barabara kimsingi bado hatujaipatia jina, lakini ni barabara ambayo inaunganisha kata kama tatu hivi. Inatoka kata ya Tambukareli pale maarufu pale panaitwa Shoppers Plaza. Natokea Shoppers Plaza alafu inaenda mpaka soko la Ndugai. Lakini hapo katikati pia inapitia mpaka stendi yetu ya Nane Nane ambayo iko kwenye eneo letu la Nane Nane. Kwa hiyo inaunganisha kata ya Tambukareli kwa asilimia kubwa kata ya Dodoma Makulu na kata ya Nzuguni.
Pengine katika eneo lako imepita kwa asilimia ngapi?
Kwenye eneo langu imepita kwa asilimia 85. Kwa sababu katika eneo hili ambalo mimi naliongoza imekatisha mitaa kama minne. Kuna mtaa wa Njedengwa Magharibi, Njedengwa Mashariki, mtaa wa Medeli, mtaa wa Bwawani na mtaa wa Mwangaza. Kwa ukiangalia yote hiyo ni mitaa ambayo iko kwenye kata hii ya Dodoma Makulu.
Asilimia 85 imepita kwenye eneo lako. Pengine tutake kufahamu pia imezingatia vipi alama za watembea kwa miguu?
Kwa habari ya alama za watembea kwa miguu, nadhani wajenzi wetu wa barabara bado wanaendelea kufanya maboresho. Kama unavyoona kuna watu hapa ambao wanaendelea kuweka alama za barabarani, na kwa kweli kuna maeneo mengine ambapo tayari wameshaweka matuta yale ya barabara ili magari yetu yasiende kwa kasi. Kwa hiyo baada ya matuta nadhani wataweka pia alama za watembea kwa mguu ili kusilete shida. Kwa hiyo mambo yote yanazingatiwa kutokana na zile standards zote zinazotakiwa kuwekwa kwa barabara ambayo imezingatia viwango. Yeah.
Pengine kwa maeneo ambayo bado hayajafikiwa na lami kwenye eneo lako kuna mpango gani?
Maeneo ambayo hayajafikiwa na lami tayari serikali kwa bajeti ya mwaka huu imetupatia kilomita 19 ambazo zinatakiwa zichongwe kwanza kwa namna ya kawaida, kwa sababu huku ilivyokuwa zamani watu walikuwa wanapewa maeneo, wakishapewa maeneo kunakuwa hakuna miundombinu, hakuna maji, hakuna nini. Kwa hiyo sasa wao ndo wanaanza kujiorganize na baadaye kuona namna ya kupata barabara. Lakini kwa sasa hivi tuna muundo wa tofauti. Maeneo yakishapimwa, serikali inatakiwa ipitishe barabara kabisa ili wananchi wakute kuna umeme, kuna barabara, kuna maji. Mwananchi akifika aanze tu shughuli zingine. Kwa hiyo tayari serikali imeshatupatia kilomita zingine 19. Tunaamini kabla ya mvua kuanza barabara zitakuwa zimeshachongwa.
Na zipo katika eneo lako?
Ziwe kwenye eneo langu. Kuna maeneo mengi sana ukipandisha huku juu, mtaa wa Msangalale Magharibi, Msangalale Mashariki, lakini pia ukija huku mtaa wa Mwangaza na Bwawani, kote huko kuna maeneo ambayo mengine hayajachongwa bado. Ingawa pia kuna maeneo ambako serikali sio tu lami hii, kuna na lami zingine ambazo zimewekwa huko. Na hii barabara hii imegharimu bilioni 10 na point something. Kwa hiyo serikali imefanya kazi nzuri kuwahudumia wananchi. Sasa hivi hamna jamu. Kama unavyoona hapa, mtu hataki kupita kule barabara ile kule, anapita barabara hii, anafika mjini na anafanya mambo yake kwa haraka, anarudi. Lakini pia faida zinazotokana na hii barabara, kwanza moja, inapunguza jamu kule. Lakini pia barabara inaongeza thamani ya viwanja vinavyotazama barabara ya lami. Ukipita kwenye maeneo mengi tayari barabarani, kwa mfano hapo ukiangalia tayari frame hizo zimeshajengwa kutazama barabara, na watu wengine wataanza kujenga roji na vitu vingine, kwa sababu sasa accessibility ya kutoka mjini na kwenda maeneo mengine kupitia hii barabara inakuwa kubwa. Kwa hiyo ujenzi wa hii barabara ni kichocheo cha fursa kwa wananchi wa kata ya Dodoma Makulu kwa sehemu kubwa.
Naam, ni kwa upande wa diwani wa kata ya Dodoma Makulu umemtazama hapa mtazamaji katika Mulika akizungumzia kuhusiana na ujenzi wa barabara hii ambao kwa asilimia 80 pia imepita katika kata hii ya Dodoma Makulu. Umepata pia kusikia na kufahamu kuhusiana na ujenzi wa barabara hii. Kabla ya ujenzi hali ilikuwaje, lakini pia kukamilika kwa ujenzi wake hali ipoje kwa sasa. Asante kwa kuwa nasi katika Mulika na Tia Nanga kwa leo.